Oh mama nikayawe, oh mama nikayawe, oh mama nikayawe, oh kaebutalewe, oh kaebutalewe, oh kaebagawe, oh mwana bebe.
Sifa naishia sera. Bado watoto bibi baba. Wote bado watoto bibi Gamka. Kalunga. Oya mena chesa kili sako snap don't chuma. Mena panya kili sako snap don't chuma. Zunguluni. What the finest. What the finest.
Tochi yetu sie wana CCM, betri ya kwanza ni Mama Samia, betri ya pili ni Comrade Tale Tale, na betri ya tatu ni ndugu yetu Charles Mboma, jina maarufu Big Brother. Kwa tochi inawaka, haina mashaka. Niwaombe leo hii tumekuja kumnadi kijana wetu kwa kazi nzuri zilizofanyika ndani ya miaka 5 iliyopita, na kwa bahati nzuri, kwa baraka zenu mmempa ridhaa ya kugombea tena. Tukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa uteuzi. Comrade wetu amependeza kupendeza.
Miaka hii iliyopita tumefanya mambo kadha wa kadha. Tumejitahidi kuimarisha shule yetu ya sekondari ya Nelson Mandela. Tumesenga mamilioni ya fedha kwa ajili ya Nelson Mandela, na tumefungua shule mpya Pangawe kutoka Nelson Mandela. Hiyo ndio kazi tuliyofanya miaka hii mitano iliyopita. Lakini tumefungua zahanati mpya Mkono wa Mara. Tulipambana na wanakijiji kwa kujitolea, lakini mimi nilipambana kuhakikisha tunapata pesa ya halmashauri kumalizia zahanati yetu. Lakini Mkambarani vile vile kituo chetu cha zahanati kimeongezewa majengo ya mama na mtoto pamoja na maabara. Nafikiri wote mnafahamu wana Mkambarani. Mkambarani oye!
Oye!
Sasa sio vizuri nikasema yaliyofanyika sana, ni bora niseme tunayokwenda kuyafanya, au sio? Ehe, yaliyofanyika ni mengi na ninyi kwa sababu ni wenyeji mnayaona, lakini hatujafikia malengo kwa sababu ndio maana tumeomba miaka mingine mitano tutekeleze mahitaji hayo ya wananchi. Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Mama Samia oye!
Oye!
Pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba imeeleza mambo mengi, na ilani haijaanza leo, imeanza miaka mingi. Mimi kusema ndo mgombea pekee kata ya Mkambarani ni kwa mujibu tu wa lugha ya chama, lakini mimi nina wapinzani. Niwaambie mpinzani wangu, niwaambie, semeni, mpinzani wangu ni anayechelewesha mradi wa maji wa Mkambarani, ndio mpinzani wangu mimi.
Ndio. Tuambie baba. Sema biguraza, sema biguraza, biguraza.
Mwaka 2021 kumesainiwa mikataba na wataalamu wetu wasomi kwamba mradi wetu utagharimu bilioni 4.5 na utakamilika ndani ya mwaka mmoja. Maanake 2022 tungeshaanza kunywa maji. Uongo kweli?
Ni kweli baba.
Wasomi hawa walituaminisha kwamba pesa zipo. Tunaelewana?
Tunaelewana baba.
Tuna tatizo kubwa la kuwa na wasomi ambao wanatuangusha Chama cha Mapinduzi kuwahudumia wananchi.
Ni kweli baba, sema ukweli.
Mpaka leo mwaka wa 4 maji hayajaanza kutoka. Kwa mimi wapinzani wangu ni hao wanaochelewesha mradi, nitakuwa nao sahani moja.
Asante baba, asante.
Na kama kuna watu nitagombana nao ni wasimamizi wa miradi ya maji Morogoro, kuanzia MRUWASA na wengine wanaohusika. Akina mama mnapata shida, mnakula vumbi, mkitoka hapa nyumbani hakuna maji. Uongo kweli?
Kweli.
Mnanituma nikawafanyie.
Kawaambie.
Au wapende wasipende, tutakula nao sahani moja mpaka kieleweke.
Asante, asante baba, asante.
Maji, maji. Na mimi sera yangu ya kwanza ni maji.
Asante biguraza.
Kabla ya chochote kile nitahakikisha nakula nao sahani moja ndani ya siku 100, kama alivyosema Samia, siku 100 za mwanzo atafanya mambo yake. Mimi siku 100 za kwanza maji yasipotoka Mkambarani, mtakuja kunikuta kituo cha polisi.
Asante baba.
Nataka maji, nataka maji Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wanahujumu miradi ili Chama cha Mapinduzi kionekane hakifanyi kazi, wakati pesa zipo na Mheshimiwa Rais anaenda kukopa nje kuhudumia wananchi, lakini kuna wasomi hapo katikati wanakula hela zetu. Kwa hiyo nawahakikisha wananchi kwamba nitakula nao sahani moja, wananisikia na baadaye wataona kwenye TV kwamba mimi nitakula nao sahani moja.
Sema ukweli ukweli. Kula sahani moja
Nikiona wananisumbua, mtavaa uniform za chama, tutaandamana mpaka makao makuu ya RUWASA tudai maji. Na kwa sababu ni haki yenu kudai maji, leo hapa nimeshika ganda la CCM hili hapa. Niwaambie ganda la CCM ni la miaka hiyo ya Nyerere, linasema hivi: chama kinaamini kwamba tunaelewana. Moja, binadamu wote ni sawa. Naomba mseme hivyo.
binadamu wote ni sawa,
Kila mtu anastahili heshima,
kila mtu anastahili heshima,
kutambuliwa na kuthaminishwa utu wake, ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya jamii ya watu walio sawa na huru.
tambuliwa na kuthaminishwa utu wake, ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee.
Haiwezekani Dar es Salaam maji yanatoka, Morogoro yanakotoka maji watu hawana maji, inaingia akilini. Haiwezekani milima ya Morogoro maji hayatumii umeme, yanatoka mserereko, wanakunywa watu wa Dar es Salaam na Pwani, alafu Morogoro hakuna maji. Tutakula nao sahani moja. Huo ndio mziki wa maji ndio utaanza kuingia nao. Sisi tunaenda Morogoro vijijini, makao makuu, tunaenda kwanza Mafiga, ndio tupande gari kwenda Mvuha. Tutahakikisha tunaongea na wawekezaji watupe haya maeneo, tuwashirikishe wataalamu wapange plan, inaitwa town plan. Wakishapanga town plan, tutapata stand, tutapata stand ya mabasi ya kwenda halmashauri yetu, na tutapata mapato kwa ajili ya kutengeneza madawati na kukarabati shule zetu mbovu zilizosambaa kwenye kata yetu. Lakini tuta plani vile vile kuhakikisha kwamba tunapata maegesho ya malori ya kimataifa. Hii barabara ina pesa nyingi sana, na kwenye halmashauri yetu hii barabara inapita kwenye kata tatu tu, Gwata, Mikese na Mkambarani, haijapita sehemu yoyote ile. Kwa hii barabara ya lami ni fursa kubwa kwa wana Mkambarani na wana Mikese kwa ujumla. Lakini ukiacha hilo, kwa sababu ajira hakuna, hiyo miundombinu, kuna wawekezaji watajenga mahoteli, watoto wetu watafanya kazi. Uongo kweli? Lakini kwa sasa haya mashamba yetu yamepitwa na wakati, pamoja na kwamba zao la mkonge ni zao la kimkakati, lakini yalikuwa ni mawazo ya mkoloni miaka hiyo Ujerumani. Tutawaambia wawekezaji hawa walipewa haya maeneo na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali hiyo ya Chama cha Mapinduzi ndio itawaomba haya maeneo sehemu tufanye kazi yetu. Tuliwapa sisi Chama cha Mapinduzi, tutaomba sisi Chama cha Mapinduzi, watatupa heka 1500, halmashauri itapima, tutafanya uwekezaji mkubwa. Mwisho wa siku vijana wetu watapata ajira. Sasa hivi mtoto anasoma form 4, form 6, unamkuta yuko nyumbani na mama anamenya viazi.
Baba we.
Ni kwa sababu hakuna miundombinu ya kusababisha ajira.
Kweli hiyo,
Ndio maana
Jamani,
kweli hiyo,
nikasema pamoja na ilani, lakini kuna mambo lazima tuyafikirie ili tuweze kuendelea.
sema baba. Baba ongea.
Mimi kabla sijaja Mkambarani nilikuwa naishi Dar es Salaam.
sahihi,
Ndio.
Maeneo ya Tegeta na maeneo mengine kulikuwa porini kama ambavyo Mkambarani zamani ilikuwepo.
Jamani
sahihi.
Sasa hivi wanapata maji, wamepata shule, wana maendeleo makubwa.
kiongozi we.
Nikienda kule naona aibu.
Kiongozi unabaya baba.
Lakini kwa sababu Mkambarani hatujaamua, tukiamua naomba mniunge mkono tuibadilishe Mkambarani na halmashauri yetu kwa jumla. Na washukuru sana.
Kiongozi Big Bro.
Nawashukuru sana kwa kutuunga mkono, lakini niwaahidi kwamba siku za mwanzo tutakula sahani moja na watu wa miradi ya maji.
Ya nani hiyo?
Watuambie